By the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yeah, si ndio? Eh. Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Oleseki, Mohamed Ali, and other Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together we shall liberate our country. We have no other country. Today as we speak, 3 weeks ago, Kasongo alisema watu washikwe. Mkubwa ya pipeline, mkubwa ya EPRA na PS ya petroleum. Makosa yao wameleta mafuta substandard, ambaye walileta mafuta iko na sulfur 40 milligrams per kilogram. Akasema wameleta mafuta substandard, akawafuta kazi na akawashika. Mimi nikasema hakuna kitu kama hiyo. Hii ni vita ya biashara. Wale walijaribu kupanga biashara bila Kasongo kujua. Kasongo ndio anafanya biashara yote. As we speak, kampuni ya Kasongo ile mafuta substandard amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini of a lower quality kuliko ili ililetwa na wale alifukuza. Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50.